Mwendesha mashtaka mkuu nchini Misri ameamuru uchunguzi ufanywe ili kujua sababu za vifo vya watu 40 nje ya uwanja wa mpira mjini Cairo nchini humo. Watu hao walikufa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kutokea mapigano kati ya washabiki wa mpira wa miguu na askari polisi nje ya uwanja huo. Vifo vya idadi kubwa ya watu katika tukio hilo vimetokana na mkanyagano baada ya polisi kutupa mabomu ya kutoa machozi kutawanya mashabiki waliokuwa waking'ang'ania kuingia uwanjani. Watu walioshuhudia tukio hilo wanasema ghasia zilianza baada ya washabiki wa timu ya mpira ya Zamalek kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya uwanja wa mpira bila hata kuwa na tiketi zinazowaruhusu kuingia ndani ya uwanja huo. Watu waliokufa katika tukio hilo wamepelekwa hospitalini na baadhi ya ndugu zao wamefika hospitalini kuwatambua ndugu zao. Mara baada ya tukio hilo, serikali ya Misri imetangaza kusimamisha mashindano ya ligi kuu ya nchi hiyo yaliyokuwa ikiendelea. Mara kadhaa ghasia katika viwanja vya mpira nchini Misri zimekuwa zikisababisha vifo. Mwaka 2012 watu wapatao 70 waliuawa huko Port Said baada ya washabiki wa timu mbili hasimu kushambuliana kwa silaha vikiwemo visu.